Dalali, wengi wanakujua kwa jina la Fred Marshall. Hebu tupe historia kamili ya Simba Day hadi kuja kuanzishwa kwa Simba Day.
Mimi naitwa Field Marshal Hassan Dalali. Kama utasahau unaweza kuniita Handsome Boy. Vijana wanaita sana Handsome Boy. Sababu sichakai. Sasa nilipokuwa mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam, nilikaa na viongozi tofauti tofauti, viongozi wengi tu pita pale, tukizungumzia swala kuwa na uwanja wanakuwa wazito, unaona. Kwa hiyo lile mimi likawa limenikaa rohoni kwangu la kuwa na uwanja wetu. Sasa nilipokuwa mwenyekiti wa Simba nilichaguliwa tarehe 3 Disemba 2006. 2007 akasema sasa hebu sasa nitimize ile kiu yangu nilikuwa nayo katika moyo wangu kwamba Simba wawe na uwanja wao. Kwa hiyo nikaenda Kigamboni. Ukivuka pale Kigamboni pale kama unakwenda Mji Mwema, mkono wa kulia kuna uwanja hapa unaitwa Machava. Nikauangalia nikaupenda. Na kuna siku nikachukua timu yangu ya Simba kwenda kufanya mazoezi pale. Wachezaji wakasema hapa panafaa. Kwa hiyo nikaenda wizarani. Unaona? Nikaenda Wizara ya Ardhi gorofa ya 6. Nikakutana na mtu anaitwa Mero. Akasema niweke wazi hilo. Mtu anaitwa Mero. Bwana, mimi nimekuja mwenyekiti wa Simba. Nimeona uwanja kule. Tunataka tu ule uwanja uwe uwanja wa Simba. Akasema ule uwanja una timu inaitwa Machava. Lakini sisi kama serikali tuna uwanja Bunju, tumetenga eneo kwa ajili ya michezo. Kama utapenda twende ukaliona. Ndio tukaenda kuliona. Kutoka tu ni poli. Kwa tukasimama kwenye mbui pale, kwa tunaangalia kwa chini. Sababu uwanja ndio huo na kama takriban eka 25. Kama sasa nimeupenda. Kwa tukarudi ofisini. Nikachukua form mbili. Form moja shilingi 2000. Ili kama tukijaza moja kama itaharibika tutajaza nyingine. Katoa shilingi 4000 pale, nikachukua zile form, kaja klabu. Nikampa katibu wangu Mwina Seif Kaduguda. Akajaza fomu, amejaza Kaduguda, amesaini Kaduguda na amepiga mihuri Kaduguda ya katibu mkuu wa Simba. Karudisha wizarani kule. Hapo ndio tukawa mwanzo wa kuozi kile kiwanja. Kama sisi tumeshaomba tayari. Umeelewa vizuri eh? Basi wakati ule kuwa katika milioni 106 hivi thamani ya ule uwanja. Tukaona sisi wakati ule uwezo hatuna. Unaona eh? Tunategemea mapato ya mlangoni, kadi za wanachama, labda uuzaji ule au ada, kitu kama hivyo. Basi tukaona hebu tuzungumze na serikali. Tukaenda wizarani, Wizara ya Michezo, kukutana na Joy Bendera, alikuwa naibu waziri wakati ule. Sasa basi mimi nitakuja klabuni kwenu, lakini nitapitia Yanga kwanza. Kwa hiyo akaenda Yanga akaongea ongea nao kule, ndio akaja kwetu. Tukamwambia sisi tumepata uwanja Bunju, lakini pesa kubwa, sio uwezo hatuna. Sasa tulipe kidogo kidogo. Sasa basi andikeni barua. Nitazungumza na waziri wa ardhi. Kwa hiyo tukaandika barua, barua ile nikaisaini mimi kama mwenyekiti wa Simba, tukampelekea. Lakini tukaona ile jambo ilikuwa kimya tu. Unaona? Sasa ndio likaingia hilo wazo hilo. Kwa nini sianzishe kitu kinaitwa Simba Day ambayo itawakutanisha wanachama, wapenzi, washabiki, unaona bwana, kutambulisha wachezaji wetu, kutambulisha jezi zetu, unaona? Alafu kama tutapata pesa basi angalau kidogo kidogo tupunguze kule, au ikiwezekana tujenge uwanja kupitia tamasha hili, kwa sababu miaka inakwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama hicho, unaona? Na kweli mwaka 2009 mimi kwanza baada ya kupata ile jambo nikalipeleka kwenye kundi la Friends of Simba. Umeelewa eh? Kundi la Friends of Simba wakati ule lilikuwa linatusaidia sana sisi, hasa katika uongozi wangu mimi, kwa sababu wale vijana nilikuwa nao kabla sijawa mwenyekiti. Lakini wenzangu sasa walikuwa wanapingana na wale. Tena nakumbuka wakati ule Evans kwenye maredio, magazeti, ma TV wakati ule. Unaona? Ndio ITV inaanza anza wakati ule. Ikawa malumbano makubwa. Wakaniuliza wale, sasa wenzako watakubali ile jambo? Kama ndio nakwambia. Kwa hiyo nikaja nikawaambia wenzangu, nikaitisha kikao cha kamati ya utendaji. Lakini kweli walitokea watu walinipinga viongozi wenzangu na magazeti nao ndani. Sababu mimi ni mtu wa kumbukumbu sana. Magazeti yale ambao walifanya vikao vya wazi kulisema vya habari, hakuna Simba Day hapa, Simba Day ya dalali tu na Friends of Simba wake hao. Yale magazeti mimi ninayo. Sasa tuligombana sana makamu wangu Gumbo. Sana. Unaona, mpaka mimi nikamwita Yanga. Kamba wewe Yanga bwana, wewe si Yanga tutakununua shilingi 3000 wakati ule. Ukawa mgogoro mkubwa huo mpaka baraza la wazee la Simba likaingilia kati likatuita kutusuluhisha. Kama haiwezekani, kwa nini anakataa Simba Day kitu kizuri? Unaona bwana?
Lakini matokeo yake tulifanya. Unaona? Sasa watu wajue kama mimi pamoja na kuanzisha Simba Day, lakini nilipata msukosuko kutokana na wenzangu.